Si kwema, tumefungwa. Inakuwaje kwema wakati tumefungwa? Ila kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama mechi dhidi ya Simba Sports Club. Ni mechi ambayo tulikuwa tuna matumaini makubwa, lakini matokeo yameenda tofauti na tulivyotarajia. Mimi kwa ninachokiona, kwanza niwapongeze wachezaji wetu, wamecheza kwa kupambana sana sana, hasa kipindi cha pili. Tumeona walikuja na game plan nzuri, imewalipa kipindi cha pili. Walimu wamefanya kazi nzuri ya kujaribu kufanya masahihisho makosa ambao yajitokeza kwenye kipindi cha kwanza. Kwa ujumla tulianza na nadhani wachezaji walianza na pressure kubwa kipindi cha kwanza, na ndio maana Simba akatumia nafasi walizotengeneza wakapata matokeo. Lakini kipindi cha pili mmeona utulivu ulikuja, utulivu mkubwa ndani ya kikosi, wachezaji walitulia, wakajaribu pia kupambana, na ndio maana tumeona tumezuia, hatujafungwa goli lolote kipindi cha pili. Mmeona pia wachezaji wamejitahidi wakapata goli moja, lakini pia tumetengeneza nafasi nyingi sana ambazo hatukuzitumia vizuri. Kwa hiyo ni mchezo wa nafasi. Simba alicheza kipindi cha kwanza, sisi tukacheza kipindi cha pili, lakini wenzetu walitumia vizuri nafasi zao kuliko sisi kipindi cha pili.
Hamkuwa na matokeo mazuri kwenye michezo iliyopita, pengine leo mlitamani mungeweza kuinuka kwenye zile nyakati ngumu sana ambazo mlikuwa mnapitia kwa siku za hivi karibuni.
Ni kweli hatukuwa na mechi nne zilizopita, hatukuwa na mwenendo mzuri. Na ni nne tu, unaweza kusema kama tumecheza mechi 10, kumbe ni nne tu. Lakini kwenye ligi, kwa sababu ligi yenyewe inakimbia, ina ushindani, zinaonekana ni mechi nyingi. Lakini sisi kwetu tukipiga hesabu tunaona bado tuna nafasi, tuna alama 30 nyingine za kuzitafuta katika michezo 10 iliyobaki. Kwa hiyo bado tuna matumaini makubwa, na kiukweli pamoja na kwamba tumepoteza mchezo wa leo, unaona kabisa timu inaanza kubadilika na namna ambavyo kuna spirit ya kupambana imeongezeka, na tumecheza mechi ngumu dhidi ya Simba. Kwa hiyo tukicheza hivi katika mechi zilizobaki, tunaamini tunaenda kupata matokeo na tutatoka katika ile hatari ambayo ilianza kutunyemelea kuonekana kwamba tunaweza tukawa kibonde wa kila timu. So tunajivunia wachezaji namna ambavyo wameamua kubadilika kweli, lakini pia tunaamini kuna benchi jipya la ufundi ambalo tutaitambulisha muda wote kutoka sasa. Kocha mkuu tayari tumeshampata, tutamtambulisha muda wote kutoka sasa. Nadhani usiku huu naweza tukamtambulisha. Lakini pia tuna ajenda 10. Timu ziweze kusurvive. Timu zetu kwa zinaishi zinadaiwa magesti huko mahotelini kipindi hicho, zinakunywa maji ya kandoro. Sasa hivi timu angalau kila timu inaweza kusafiri, inaweza kuwa na usafiri wake kafika kwa wakati katika sehemu za kucheza mechi. Tunataka nini tena? Tuache maneno maneno, tuache hila ya Wanaisraeli ambao wao walikuwa wanapewa chakula cha peponi, wakafikia tu wakaanza kutuka, chakula gani tunataka tulime wenyewe, wanataka magimbi. Kwa sisi tumepata bahati, watu wanawekeza fedha zao kwa ajili ya ligi yetu, tushukuru na tusiwavunje moyo, kwa sababu maneno maneno kama yanaenda kuwavunja moyo na kuwafanya waone kama walifanya maamuzi ambayo sio sahihi. Maamuzi ya kusupport vilabu vyetu ni maamuzi sahihi na atakuwa ungwe mkono na kila mtu.
Shukrani.
Asante.